Twende hatua ya mwisho ambao tumesha kuangalia slides. Slides ndio hii hapa, tumeshaangalia animation, transition na sasa kipengele hiki hapa cha slides. Kwamba slides kuna eneo from begin, from the current, from broadcast, ku customize slides, ku start up slides, hide slides, rehearsal timing, recording, sliding show. Okay, sasa hapa moja kwa moja, kwa mfano hapo ukishapiga hii starting itafunguka ile ambayo ni ya mwanzo, na ukishaendelea hiyo transmission utaendelea kubonyeza, zitakuwa inaendelea inaendelea. Kwa kama unafanya ni presentation inakuwa inaonekana kwa namna kama hiyo hapo, unaelezea labda hapo imefika ni hatua ya mwisho. Kisha fika hapo ya mwisho inakuonyesha kabisa kama end of the slide, click click exit. Okay, hapo imemaliza. Lakini sasa baada ya hapo twende kwenye eneo ya mwisho, anasema click to add another notes. Hapa kuna format hii ambayo inaitwa normal, alafu kuna hii slide shorter. Hapa slide shorter maana zitakuwa kwa namna kama hii hapa. Zikiwa kwa namna kama hii hapa, hii inakusaidia kuweza kufanya ukaingia kwenye home, ukaingia kwenye insert, ukaingia kwenye design, ukafanya designing tena upya, ukafanya transmission, ukaamua kwamba hiki kiwe kina, kwa mfano labda hiki hapa kinaweza kwamba kiwe kwa namna kama hii, alafu hii hapa labda kiwe kwa namna kama hii, pia hii labda iwe kwa namna hii hapa, na utakuwa unaona. Kwa hiyo hivyo ni eneo la hapo kwenye sota, na hii labda ya mwisho iwe kwa namna kama hii hiyo hapo. Kwa hiyo vyote hivyo pia kuna unaweza ukaweka ukitaka kuplay ndio hii hapa eneo hilo, hiyo sehemu ya mwisho tena nyingine ukaklik. Sasa hapa tulikuwa tunaziclick ni sisi wenyewe kama wenyewe. Sasa nataka ufike mahali kwamba zio zinajiclick zenyewe, hapo ndo tunatengeneza kwenye slide show. Sasa kuna rehearsal time and recording time. Rehearsal time maana hapa sauti haitakuwepo, zitakuwa zinajiplay zenyewe kwa zenyewe. Lakini kwenye rehearsal recording slide show itakuwa ina kama ulikuwa unazungumza, mazungumzo yatakuwa yanaonekana. Sasa labda tuanze na rehearsal. Labda rehearsal hapa inaonyesha kwamba imeanza kurekodi. Imeanza kurekodi kwamba hiyo rekodi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia kwamba hii ya kwanza ni rekodi ichukue labda muda gani kulingana na ambavyo utakuwa labda kitu ambacho unakielekeza hapa. Baada ya kumaliza hapo, manake utakapoenda hatua nyingine ndio muda ambao manake ile ya kwanza imekaa ule huo muda. Labda tena nyingine ndio hiyo slide umeandika hapo, umeelezea elezea, hata unaenda labda next hivyo, labda umemaliza tena nyingine kwa hapo, labda ndio umemaliza. Sawa, baada ya hapo inakuwa umefika mwisho na inakwambia okay, total time imechukua ni sekunde 30. Do you want to have new slide? Unamwambia yes or maybe yes. Yeah. Hapo tumeshaona sasa, na tukija kupiga hapa from begin tutaona zitakuwa zinaenda zenyewe kwa zenyewe. Itaenda kulingana na muda ambao tulikuwa tumeutumia. So unaona? Ehe, inaendelea inakuja yenyewe na slide kwa hapo imekaa kulingana na muda ambao tulikuwa tumeuweka. Sasa labda hapo kama umeambatanisha ni wimbo au umeambatanisha na kitu fulani utakuwa kinasikika. Sasa hatua inayofuata tutaangalia namna ya kuweza kurekodi.